Ya mtazamaji wa makala yetu nzuri ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, siku ya leo ni furaha kwetu kwa sababu tunakuletea kipya ambacho hatujawahi kukileta kwako, na tunamshukuru Mungu tumepambana mpaka tumeweza kutoboa. Siku ya leo niko ndani ya kliniki mpya kabisa ambayo inajulikana kwa jina la DDF Herbal Clinic. Kliniki yetu tunamshukuru Mungu tumeaminika kupitia serikali yetu ya Tanzania, tumepata usajili na tutakwenda kuanza rasmi tarehe 29 mwezi wa 9 na tarehe 30 pia kutakuwa ni siku ya ufunguzi. Kwenye kliniki yetu tutakuwa tunasaidia vitu vingi, haswa swala zima la mazoezi ya viungo. Kwenye Herbal Clinic yetu tutakuwa na vitu vingi vya kufanya. Kama mazoezi ya viungo, tuna mashine nyingi ambazo zinasaidia hata kama mtu amepooza, baada ya wiki moja anapata hueni kubwa na anaweza kutembea. Lakini maradhi mengine yote unayoyajua kwenye kliniki yetu tutasaidia kwa kiasi kikubwa sana. Tuna dawa ambazo ni habo za kutoka nje ya nchi, lakini pia ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo wewe unayenitizama, kama uko Mwanza, kama uko mkoani, unaweza ukatupigia simu tukawasiliana na wewe kumsaidia mgonjwa wako au kukusaidia wewe mwenyewe. Moja ya dawa ambazo tulizonazo ni dawa kwa ajili ya matatizo ya wanawake ambazo ni vile vidonge mmekuwa mkiona tunaviongelea mara kwa mara. Mpaka kwa sasa tuna takriban zaidi ya wanawake 60 ambao wamepata ujauzito, walioko India, walioko Marekani, walioko Oman, walioko Dubai, walioko Kenya, walioko Congo na hizi nchi nyingine za East Africa. Tuna wanawake wengi wamepata ujauzito baada ya dawa zile ambazo ni za urembo, zinaingia mle ndani, zinazibua na kuondoa uchafu wote uliogandamizana kwenye uterus ya mwanamke. Lakini pia tunashukuru Mungu tumeweza kuondoa watu ambao wanakunywa pombe kupita kiasi. Pombe sio mbaya, lakini mtumiaji ndiye mbaya. Lakini pia tunamshukuru Mungu tumeweza kuondoa vijana wengi kwenye swala la mihadarati, lakini pia kwenye swala la pombe inayozidi kiasi. Pombe ni nzuri, lakini mtumiaji akizidisha ndio inakuwa mbaya. Kwa hiyo kuna watu ambao wamezidisha pombe, wamekuwa wakiwatukana wazazi wao, wamekuwa wakiwapiga wazazi wao, wamekuwa wakipoteza kazi, lakini pia wamekuwa wakidhalilisha familia kwa ujumla kutokana na pombe ambazo zinapita kiasi. Haswa pombe ambazo hazina kiwango. Kuna pombe ambazo zina majina mengi, mataputapu, gongo, vitu kama hivyo ambavyo anapokunywa huyu ambaye ni mlevi tunamuita, anaondoka kwenye njia moja kwa moja. Nikiongea na kaka zangu ambao wako kule mkoa wa Kilimanjaro, tukianzia Rombo tumeokoa wengi, lakini Marangu kuna wengi ambao wameokoka wakiwemo ndugu zangu pia ambao walikuwa wanakunywa pombe sana, lakini kutumia mitishamba imekwenda kuokoa familia sasa, na wanaweza kuhudumia familia zao bila kuwa walevi. Kwa sababu kuna watu ambao walikuwa wanakunywa pombe kuanzia asubuhi saa 2 mpaka usiku anakwenda kulala na kuwa haeleweki kabisa. Na ukiona mtu amepitiliza hivyo hawezi kulea familia, hawezi kuhudumia familia, hawezi kuhudumia wazazi waliomleta duniani na walimsomesha ili aweze kuja kuwahudumia baadaye. Lakini pia wanaovuta bangi, mitishamba inasaidia. Turudi sasa kwenye ufunguzi wetu wa Herbal Clinic ambao tutafungua tarehe 29 mwezi wa 9 na tarehe 30. Huduma tutakazozitoa bure kwa watu ambao watatembelea hapa ni wale wanaosumbuliwa na vidonda vya tumbo, tutawapa dawa bure, lakini pia wale wenye shida ya chunusi au wenye shida ya ngozi waliotumia mafuta makali wakaungua, pia tutawapatia dawa bure. Siku hiyo pia tutawasaidia wenye shida ya mifupa. Tuna mashine nyingi sana za kufanya mazoezi. Tuna mashine ambayo inakwenda kuingia kwenye mshipa wako wa fahamu na unakusaidia kurudisha kumbukumbu haswa kwa watu waliopooza. Kwa hiyo tuna mashine hizo, tuna mikanda ile ya kubani mafuta ambayo anakuja mtu akiwa hawezi kutembea kabisa, lakini anaondoka hapa akiwa anatembea. Kwa hiyo tuko nyuma ya kituo cha Mbijiwe Isamilo, na ukifika hapa unakutana na mapokezi mazuri, lakini siku hiyo pia kutakuwa na zoezi la kuchangia damu. Tunawashukuru wenye shule za serikali na ambazo sio za serikali ambao wameruhusu wanafunzi wao wa vyuo pamoja na high school kuja kuchangia damu siku hiyo. Lakini nitoe rai kwa Watanzania. Kuchangia damu kunaokoa maisha ya mgonjwa wako mtarajiwa. Kuchangia damu kunaokoa maisha yako ambayo utakwenda kuugua hivi punde bila wewe kujua. Mimi napenda sana kushirikiana na taasisi ya The Desk and Chair Foundation kuhamasisha watu kuchangia damu.
Tuliwahi kukutana na kikundi cha watu wanaojiita bodaboda au waendesha pikipiki, akiwemo kiongozi wao. Tulijaribu kuongea nao, tukawahamasisha, tukawaambia nyie ndo chanzo kikubwa cha watu kupoteza damu kutokana na ajali mnazozipata. Lakini bado hatukupata damu kutoka kwao. Lakini wao ndo wanapata ajali na wanahitaji damu, damu ambazo tunachangia sisi, damu ambazo zinatoka kwa watoto wetu ambao wanasoma masekondari. Hakika wanafunzi wamekuwa ni mchango mkubwa sana kwenye kudonate damu ambayo inaokoa pia mama na mtoto. Hebu wewe unayenitizama leo, badilika, uchangie damu ambayo itakwenda kuokoa jamii yako. Damu itakuwa kwenda kuwa sadaka kwa wengine. Nawashukuru sana taasisi ya The Desk and Chair Foundation. Kwa kweli wanahitaji kupata tunu kubwa zaidi ya zile ambazo wameshazipata, ambazo wamekuwa wakipewa kutoka taasisi ya Damu Salama, lakini pia wamekuwa wakisaidia wagonjwa mbalimbali ambao wanawafikia kwenye ofisi zao. Na wao siku ya tarehe 29 na tarehe 30 watakwenda kutoa vile viburudisho, watatusaidia kufunga tenti, lakini pia tutapata usafiri kutoka kwao kwenda kuwachukua wanafunzi na watu mbalimbali ambao watakuwa wamejitolea kuja kudonate damu. Naendelea kuwashukuru, lakini kabla sijaondoka kwenye meza hii, naomba niongee na wewe juu ya bidhaa ambazo tunazo. Tuna bidhaa ya kidonge kama nilivyokuambia, ni kidonge ambacho kinakwenda kusafisha kwenye uterus yako kama una uvimbe wa fibroids, kama hupati watoto, kinaenda kuzibua mirija, kwa sababu ile mirija kitaalamu anakuambia mtu mwenye PID, ile PID inakuwa kama ngozi, inaziba kwenye mirija. Kwa hiyo ile inaenda kusafisha, kuondoa ile tatizo ulilonalo. Tunakiita kidonge cha urembo kwa sababu kinaenda kupachua matatizo yaliyoko mle ndani, wasichana wanaotoka ute unaotoa harufu, lakini pia wanawake mliopoteza ute wenu wa asili. Hii ni dawa nzuri sana ambayo inaenda kukusafisha na kukuacha salama. Lakini kuna mmea mmoja ambao unatoka baharini haswa kule Zanzibar, na hii inaitwa mwani. Mwani tangu tumeanza kufanya nayo kazi sio muda mrefu, lakini imeshasaidia watu ambao hata nikikuelezea huwezi kumaliza kusikiliza. Tunawashukuru sana supermarket ya Utan ambayo iko Mwanza, wako pamoja nasi na wanauza bidhaa zetu za mwani. Tuna mwani aina ya poda. Huu ni unga wa mwani ambao una uwezo wa kukaa miaka 2 bila kuharibika. Lakini pia tuna mwani aina ya kidonge. Hiki ni kidonge kwa sababu wengi hawawezi kula mwani kutokana na kwamba unateleza. Sio kila mtu anaweza kula mlenda. Kwa hiyo anatakiwa kunywa kidonge hiki, anapata ile ile habo inayoingia kwa mtu aliyekula unga, ile ile inaingia habo ya mtu ambaye amekula jeli. Kwa hiyo tuna kidonge ambacho kinapatikana kwetu, lakini tembelea pia supermarket ya Utan utavipata. Kwenye Simos Gel ambayo tunakuwa tumeshaiandaa, ambayo iko tayari kabisa kwa kuliwa, kuna aina tatu. Kuna aina ya kwanza ambayo ni nyeupe kabisa. Hii kwa wale wanaolima kule Zanzibar wanakuambia ni grade 1. Lakini kuna aina ya pili ambayo yenyewe ina rangi ya cream. Lakini pia kuna aina ya tatu ambayo ina rangi ya purple. Hizi zote zinafanya kazi sawa, lakini aina ya purple ina harufu kidogo tofauti na aina nyeupe. Lakini aina hii ya cream imetokana na unga ambao imeanikwa, ikasagwa na ikatoa hii rangi ya cream. Kwa hiyo wewe ambaye unahitaji kupata huduma hii unaweza kutupigia kwenye namba 0759 665555 au 0654 777778. Namba zetu unaziona hapo. Kama una mgonjwa mlete kwetu ili tuweze kumhudumia. Tunawashukuru sana serikali yetu kupitia kitengo cha usajili wa tiba mbadala kutusajili na sisi tuweze kuhudumia sasa jamii kwa wigo mpana zaidi, kwa sababu tulikuwa hatuna ofisi, tulikuwa hatuna sehemu ambayo tunaweza kukutana na wagonjwa wetu tukaongea nao taratibu vizuri. Kwa hiyo tulikuwa tunakutana nao dukani, tunaongea nao juu juu, tunamhudumia, wakati mwingine anapiga simu, tunamfuata nyumbani kwake kwenda kumfanyia mazoezi. Lakini kwa sasa tunapatikana hapa DDF ambayo iko nyuma ya Mijiwe, lakini tuko jirani na shule ya serikali, shule ya msingi Leki. Sina la ziada, kuna wadau ambao wametutembelea hapa na wameona maandalizi yanayoendelea kwenye kituo chetu. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo, tukutane kwenye mengi mengine.
Kwa majina naitwa Ibrahimu Abduri, mkazi wa Bukoba mjini, niko kwenye kampuni ya Spakti. Nimemtembelea dada Flora Rau kwenye ofisi yake.
Alikuja Bukoba kwenye maonyesho ya East Africa Bukoba. Kilichonileta zaidi sana sana kilikuwa ni kitanda. Nilikuwa naumwa mgongo sana sana sana, hata kulala nilikuwa silali. Nimeshanunua hata godoro lile la wanayo ya uzauza madukani huko huko, nimelalia imeshindikana, lakini kitanda namshukuru Mungu kimeweza kunitibu sana sana sana, namshukuru Mungu. Na watu wakazi wote wa hususan kama ninakotoka wakazi wa Bukoba Manispaa, na waomba wasipate matatizo, huduma ipo ni nzuri. Mimi ndio namba moja hapa, nimekuja kutibiwa vizuri, niko vizuri. Na wakazi wa Mwanza wote na waomba waweze kufika kwa dada Flora waweze kupata huduma ya matibabu kupitia kitanda. Kama unauma mgongo, unauma viuno, kila kitu chote unakuwa uko vizuri, unapona vizuri bila wasiwasi. Na wakaribisheni nyote nyote, karibuni sana.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.